Hii ndiyo taswira kamili ya jinsi hali ilivyokuwa mapema leo kwenye mtaa wa Mathare hapa jijini Nairobi. Mchezo hapa ulikuwa ni wa paka na panya. Polisi wakionekana kukabiliana na waandamanaji waliojihami kwa mawe. Waandamanaji wakaonekana kutosikia makali ya vitoa machozi, na walipopata fursa walirejesha vitoa machozi walivyorushiwa upande wa maafisa wa polisi na kuwalazimu kuchukua mapumziko. Na wahisani kama mama huyu akionekana kuwafaa sana maafisa hawa. Wakati wa makabiliano kuliibuka majeruhi, na japo wengi walioteguka hawakujitokeza wazi, mtoto huyu alipoumia ikawalazimu waliokuwa hapo kumshughulikia kwa kumpa msaada wa dharura. Barabara inayopita kati ya mtaa wa Mathare na kambi ya jeshi la wanaanga ilikuwa haipitiki. Wapita njia wakawa wanasubiri makabiliano kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji kuchacha na kuwapa nafasi ya kukimbilia usalama wao. Kilichoanzia kama mvurutano kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji imeishia kuwa ni wizi wa mabavu mchana hadharani barabarani. Mpita njia huyu alikuwa kwenye shughuli zake, gari lake lilipogongwa na basi lililokuwa likihepa. Halaiki hii ya wahuni ilipomvamia na kumuibia hadharani. Maafisa wa polisi wasiweze kufanya lolote ila kutumia kitoa machozi kumwokoa. Uongozi wa Azimio umetangaza maandamano yatafanyika mara mbili kila wiki. Na kwa wasafiri wanaotumia barabara hii na nyingine jijini kwa shughuli zao za kila siku, wanahofu iwapo hali itasalia kuwa hii. David Kagina nikiripotia K24 toka mtaa wa Mathare jijini Nairobi.